Kwanza kwangu mimi kuitwa last born sijali. Najua mpira lazima uwe na maneno ya namna hiyo ili twende, sio? Hata mimi ningekuwa nimewafunga leo ningewashona kweli kweli, lakini bahati mbaya ni kwamba haijawa kwetu na leo haijawa nzuri kama mara ya mwisho wakati tumetembea hapa. Magoli mawili ndani ya dakika 6 kwa mtindo ule ule. Kocha amekiri na amesema kwamba haikuwa mechi nzuri vile ambavyo tulitegemea kwamba tutaicheza. Kwa hiyo naungana na kocha kwamba tulifanya makosa mengi ambayo yametulazimu kupoteza huu mchezo. Again tutajireshuffle vizuri ili tuone kwenye mchezo wa mshindi wa tatu tutakuwa na timu ya aina gani, tuone inakuwaje kabla ya kick off ya ligi na tukiwa tunajiandaa na safari yetu ya Ethiopia.
Kabla ya mchezo huu mlikuwa mnazungumza nini na wachezaji, kwa sababu inaonekana uwanjani ni kama walikuwa wamepanic kiasi fulani?
Kuna wakati atmosphere inaamua kwamba wachezaji wawe kwenye hali gani, na ndicho ambacho amekuwa akikizungumza kocha wetu zaidi, akizungumza na wachezaji wetu kuhusu personality, mentally activated, lakini pia amejaribu kuwatengeneza wachezaji wetu kuwa na discipline ambayo ni ya tofauti kidogo. Sasa timu iko kwenye kutengenezwa, tumetoka pre-season ndo tumerudi. It's obvious kwamba hata wao wangecheza vibaya leo tungekuwa tumewaangukia, lakini imekuwa tofauti na matarajio yetu. Hakuna cha ziada ambacho kimezungumzwa kwa wachezaji zaidi ya kuzingatia kile ambacho alikisema mwalimu na ndicho kilichofanyika. Mwisho wa siku imekuwa tu siku mbaya kazini.
Mara ya mwisho mlicheza hapa mkapoteza, lakini wengi walisema Azam alistahili kushinda kwa sababu alicheza vizuri, alipata nafasi nyingi. Sema huenda akawa amepanic kupita kali kwamba lazima nimfunge, lazima nimfunge kwa sababu walituita wakamiaji mkafungwa nyie. Na hapa tena unadhani mlikuja na kitu cha lazima tupate matokeo dhidi ya Yanga, pengine ikawa enda tofauti?
Sisi tulikuja kucheza na ndio maana nilisema kwamba Yanga wana timu nzuri, sisi tuna timu nzuri. Ngoja tukutane alafu tuone mchezo unamalizika vipi. Na kwa performance ambayo tumekuwa nayo kwenye mechi kadhaa ambazo tumecheza za kirafiki za timu ambazo ni kubwa daraja la Young Africans, tulikuwa tuna imani kwamba kuna kitu tunaweza kukiweka kwenye mchezo wa leo. Mpango umewekwa, hamjawahi kutuona tukiwa tunacheza na back 3 for some time. Leo tumecheza na back 3, viungo watano na washambuliaji wawili ambao kuna muda mwalimu ilimlazimu tena kubadilika kutokana na vile ambavyo anajaribu kuinject hiyo kitu. Ni kama dawa fulani hivi ambayo inapikwa, kuna muda itaiva tu alafu kuna watu watainywa kwa utamu na uchungu.
Msimu huu
Watainywa ni msimu huu. Leo kupoteza mechi inawezekana ikawa pia ni mtego. Watu wanaweza kachukua kwamba Azam, okay, Azam ina timu ya kawaida alafu wakajaa wataenda kuwahadithia wenzao. Ni siku mbaya kazini. Mpira wa miguu sio vile ambavyo unaupanga wewe kila siku. Again, tunawapongeza Young Africans kwa sababu walikuwa kwenye mchezo mzuri kwa siku na walistahili kupata ushindi ambao wameupata.
Hii inaweza ikawa labda ni msimu mwanzo wa msimu mbaya kwa Azam.
No, I wouldn't say mbaya kwa sababu timu zinazocheza hapa ni timu bora nne ambazo zimefanya vizuri kwa msimu uliopita. Kwa hiyo haya yanategemewa kwamba kama nisipofungwa mimi nitashinda mimi. Ni vitu ambavyo vinategemewa kwenye michezo ya aina hiyo. Ukitoka hapo tunakwenda kuanza ligi kuu. Ligi kuu kila mtu ana size yake, sio? Na sisi tunataka kukusanya hizi mechi ambazo watu wanatuambia kwamba ndio mechi ambazo tunakwama. Tutapiga hao, tutakaa sawa, tutakutana nao tena timu kubwa hizi tutapiga. Ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo sio kuanza msimu vibaya kwetu kwa sababu yetu bado tuna mchezo mwingine wa kucheza wa kujipima. Tutaangalia tutakavyoanza alafu tutaona wapi tunaishia.
Wape neno mashabiki wa Azam FC ambao wamekuja kuisupport Azam na hawajaondoka na matokeo mazuri.
Mimi nawapenda sana kwanza mashabiki wetu kwa sababu wamekuwa loyal. Wamesafiri kutoka Dar es Salaam na maeneo tofauti tofauti wamekuja. Again, walistahili furaha zaidi ya huzuni ambayo wameondoka nayo hapa, lakini kwa ukubwa wa namna yake najua sio watu wa kukata tamaa, so they shouldn't be disappointed. Tukutane tena kwenye mchezo ambao unafuata tarehe 13 wa mshindi wa tatu. From there onwards wajue ukitoa hii michezo miwili ya ngao ya jamii, kuna mechi zingine zaidi ya 30 ambazo zinakuja kwenye upande wa ligi kuu. Hizi nazo zinahitaji uwepo wao ili tuweze kuziattain, ukizingatia kwamba tunaanza mechi tatu za kwanza tukiwa nyumbani. Kwa hiyo it is what it is, wajitokeze next time. Tumeteleza leo, we'll start from the experience tukiwa best zaidi.
Swali la mwisho IBWE. Unaenda kucheza nafasi kama ya kuwania mshindi wa tatu mechi ya mwisho. Unamtamani nani ukapoteza hasira zako?
Yote. Unajua kwenye hii mechi, hizi mechi hakuna option yoyote. Kucheza ni kama kufa. Timu yoyote utakutana nayo. Aliyokuwa akinikwepa kwenye nusu finali utakutana naye kwenye mshindi wa tatu au utakutana na mwenzio finali. Ndicho ambacho kilikuwa kinatokea hapo. Lakini kusema ukweli, ili kudhihirisha ukubwa wetu, sisi tunatamani Simba waje tucheze nao nafasi ya tatu.